ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia adabun wa ahkamul udhiyati, adabu na hukumu za kuchinja. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, min al-a'mali salihati fi yawmi nahri, miongoni mwa amali iliyokuwa njema katika siku ya kuchinja, ataqarrubu ila Allahi bidhabhi al-udhiyati, ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kujiweka karibu na Allah jalla fi ulah kwa kupitia jambo la kuchinja katika siku ambayo kwamba ni ya kuchinja. Wa badhli lmali ta'atan lillah, na kutoa mali kwa ajili ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil udhiyati, na katika jambo la kuchinja, ihya'u li sunnati al-khalili Ibrahim alayhi salam, ni kuhuisha sunna na mwenendo wa kipenzi cha mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Ibrahimu, juu yake amani. Hakuna ambaye asiyefahamu ya kwamba jambo la kuchinja ni kuadhimisha na kuhuisha sunna ya Ibrahimu alayhi salam. Nabiyullahi Ibrahim Aliweza kukaa kwa kipindi kirefu bila ya mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala akaja kumruzuku mtoto. Mtoto yule alipofika katika umri wa kuweza kwenda naye hapa na pale, wa kuweza kumtuma, Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kumletea ndoto Nabiyullahi Ibrahim ya kwamba aweze kumchinja mwanawe. Ibrahimu alayhi salam aliweza kumwambia mwanawe Ismail ya kwamba mtoto wangu, inni ara fil manami anni adhbahuka, hakika yangu mimi nimeona usingizini ya kwamba na kuchinja mwanangu. Mtoto yule akamwambia baba yake, fanya uliloamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, utanipata mimi ni miongoni mwa wale ambao wenye kusubiri. Ibrahimu alayhi salam akaweza kutoka na mwanawe Ismail kwa lengo la kwenda kumchinja. Wakati anataka kumchinja mwanawe akiwa amemlaza chini, akajitokeza almal'un, alazazil, aliblis, ashaitanu lain, ikawa anamwambia Ibrahim na kumshawishi aweze kumuacha asimchinje mwanawe kwa sababu ya ndoto ambayo aliyoiota. Ibrahimu alayhi salam akaweza kuchukua mawe saba na kumpiga sheitan. Ikawa sheitani yule bado hajakoma. Ibrahimu alayhi salam akachukua mawe saba vile vile akaweza kumpiga kwa mara ya pili. Wakati Ibrahimu alayhi salam anamchinja mwanawe, akijua anamchinja mwanawe, moja kwa moja Allah jalla fi ula aliweza kumleta kondoo kutoka katika pepo yake Allah jalla fi ula na kumkabidhi Ibrahim kuweza kumchinja kondoo kama yule. Ndiyo Allah jalla fi ula akamuita Ibrahimu alayhi salam, ewe Ibrahim, hakika umeisadikisha ndoto, maana yake umeiamini ndoto. Na hapo ndipo ilipoanza sunna hii ya kuchinja. Lau Ibrahimu alayhi salam ingefanikiwa kumchinja mwanawe wa kwanza ambaye ni Ismail, bali ingekuwa kwa ummati Muhammad ni sunna kwa kila mzazi kwenda kumchinja mwanawe anayempenda. Lakini kwa sababu ya huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda kumkabidhi Ibrahimu alayhi salam kondoo na kuweza kumchinja, leo ndio imekuwa sunna kwa ummati Muhammad kwenda kuchinja kuanzia siku ya 10 mpaka siku ya 13 baada salati al-asri imeisha mambo ya kuchinja, kwa sababu ya kuhuisha sunna ya Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam. Na ndiyo maana nasema wa fil udhiyya, na katika jambo la kuchinja, ihya'u li sunnati al-Khalili Ibrahim alayhi salam, ni kuhuisha sunna ya kipenzi cha Nabiyullahi Ibrahimu juu yake amani. Wa fiha taqarrubu ila Allah, na ndani yake katika kuchinja ni kujiweka karibu na Allah jalla fi ula, biiraqati dami, kwa kwenda kuimwaga damu. Fa inna Allah jalla wa ala, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, lan yablugha marudatihi luhumul adahi, haijafika kutafuta radhi zake eti kutaka nyama za vichinjo vyetu Allah jalla fi ula, wala dimauha, wala kutaka damu za vichinjo vyetu Allah jalla fi ula. Wa innama yanaluhu taqwa min ibadihi, na hakika si vinginevyo anapata uchamungu kutoka kwa waja wake pindi wanapochinja. Wa mahabbatihi lahum, na mapenzi yake kwa wao. Wa taqarrubu ilaihi bima yuhibbu, na kujiweka karibu na Allah jalla fi ula kwa yale ambayo anayoyapenda Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, lan yanala Allaha luhumuha, hapati Mwenyezi Mungu nyama za vichinjo vyenu, wala dimauha, wala damu za vichinjo vyenu, walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini anapata uchamungu kutoka kwenu nyinyi ummati Muhammad. Suratul Hajj aya nambari 37. Wal udhiyatu sunnatun muakkada, na jambo la kuchinja ni sunna iliyotiliwa nguvu au kuhimizwa au kukokotezwa. Fi haqi lmusiri, hii ni katika haki ya yule ambaye atakuwa na urahisi, atakuwa na uwezo wa kuchinja katika siku za kuchinja. Fayudhahi an nafsihi, achinje kutokamana na nafsi yake, wa an ahlihi, na kutokamana na watu wake au jamaa zake, minal walidaini, kutokamana na wazazi wawili, wazaujati wal auladi, na mke na watoto. Liyanala bidhalika adhima la ajri, ili apate kwa kupitia jambo la kuchinja malipo yaliyokuwa makubwa. Imtithalan li amri llahi jalla wa ala, kufanyia kazi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, waqtidau bin nabii sallallahu alayhi wasallam, na kumfuata mtume rehma na amani zimshukie yeye, haithu dhaha anhu, kwa jinsi alichinja kwa ajili yake, wa an ahli baitihi, na akachinja kutokamana na jamaa zake. Wa dhabhu al-udhiyati, na kuchinja kichinjo siku ya kuchinja, afdalu min atasadduqi bithamaniha, ni bora zaidi kuliko kutoa thamani ya ile ambayo ya mnyama unayetaka kumchinja. Yani kuchinja inakuwa ni bora zaidi kuliko kutoa pesa kwa ajili ya thamani ya kile ambacho unachotaka kukichinja, ukaitoa pesa ile kama sadaka. Kwa sababu gani? Lianna dhabha wa iraqata dami ibadatun, kwa sababu ya jambo la kuchinja na kumwaga damu ni ibada. Tadullu ala ta'dhimi llahi jalla wa ala, inatupa mwongozo na dalili juu ya kumtukuza Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabih, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye kitabu chake, walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah, na ngamia wa sadaka tumejalia kwenu nyinyi ummati Muhammad ni miongoni mwa kumtukuza Allah, ni miongoni mwa utukuzo wa Allah jalla fi ula. Lakum fiha khairun, katika hilo jambo la kuchinja na kutoa sadaka kuna kheri ndani yake kwenu nyinyi. Hiyo ni Suratul Hajj aya nambari 36. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, innal ihtimama biikhtiyari ahsani al-adahi, hakika jambo la kutilia umuhimu kuchagua vichinjo vilivyokuwa vizuri, kuchagua wanyama waliokuwa wazuri, wa akmaliha, na wanyama waliokamilika kila sifa nzuri, min ta'dhimi sha'airillah, ni miongoni mwa utukuzo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati umemchukua mnyama aliyekuwa mzuri, mnyama ambaye hana kasoro, mnyama ambaye hana illa, ukasema ya kwamba huyu ndiye mnyama chaguo langu nilompenda kwenye nafsi yangu, ukaweza kumchinja mnyama yule, basi ujue ni miongoni mwa utukuzo wa Allah jalla fi ula. Wakad kana almuslimuna, na hakika walikuwa Waislamu, yakhtarunahu saminan na hasanan, wakichagua mnyama aliyenona na mnyama aliyekuwa mzuri kwa ajili ya siku za kuchinja. Qala Yahya ibn Sa'id, amesema Yahya mtoto wa Sa'id, sami'tu Aba Umamata ibn Sahl qala, nilimsikia Aba Umama mtoto wa Sahli akisema, kunna nusamminu al-udhiyata bilmadinati, tulikuwa tunawaandaa wanyama walionona katika mji wa Madina. Tulikuwa tukiandaa vichinjo vilivyonona katika mji wa Madina.
Wakana almuslimuna yusamminuna, na vile vile walikuwa Waislamu wakiwaandaa wanyama walionona, wanyama wazuri kwa ajili ya kuchinja. Rawahu al-Bukhari. Maneno haya kayapokea Imamu Bukhari, utayapata kwenye nambari ya kitabu nambari 9 ukurasa ni wa 10. Wakad thabata fil hadith, na hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, arba'un la yajizina fil adahi, wanyama aina nne hawatoshelezi kuchinja siku ya kuchinja. Wanyama aina nne hawafai kuchinjwa katika siku za kuchinja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza na mnyama wa kwanza au sifa ya kwanza, akasema al-aura'u albayyinu auruha, ni mnyama ambaye mwenye chongo ambayo chongo yake imedhihirika. Yani ni mnyama ambaye jicho lake limeharibika. Yoyote anayemwangalia mnyama yule anaona jicho lake sio sahihi, aliko sawa. Mnyama wa aina hii katika siku za kuchinja hafai kuchinjwa kwa ajili ya kutafuta ibada kwa ajili ya Allah. Lakini lau utamchinja mwenyewe kwa sababu ya kitoweo na nyama ya nyumbani, jaiz, haujakatazwa. Lakini masala ya kumchinja mnyama huyu kwa ajili ya kuifata sunna ya mzee Ibrahimu alayhi salam, haifai kumchinja mnyama mwenye sifa aina hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mnyama wa aina ya pili, walmaridhatu albayinu maradhuha, na mnyama ambaye ni mgonjwa aliyedhihirika ugonjwa wake. Yani ukimwangalia kabisa huyu mnyama hayuko sahihi katika hali ya kiafya, unatakiwa siku ile usimchinje mnyama kama yule kutafuta ibada ndani ya siku za kuchinja. Ama mnyama wa aina ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wal arja'u albayinu dhal'uha, na yule kiwete aliyedhihirika ukiwete wake au kilema aliyedhihirika ukilema wake, haufai kumchinja mnyama kama yule siku hiyo. Ama mnyama wa aina ya nne, walajfau allati la tunqi, na mnyama aliyedhaifu aliyekonda ambaye hana nyama, siku ya kuchinja hufai kumchinja kwa ajili ya Allah jalla fi'ala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Tirmidhi, utaipata kwa nambari 1497. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 886. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fa in kana yuhsinu dhabhi, ikiwa mtu anajua kuchinja yeye mwenyewe binafsi na analimudu, analijua vyema lile jambo la kuchinja, falyadhbaha binafsihi, mtu anatakiwa achinje kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Yani yule mnyama yeye mwenyewe binafsi ndo anatakiwa amchinje. Liqauli Anas radhiyallahu anhu, kwa kauli ya Anas radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu, dhaha nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alichinja Mtume rehma na amani zimshukie yeye, bikabshaini amlahaini, mbuzi wawili ambao wana rangi nyeupe pepepe. Baadhi ya maulamai wa hadithi wanasema ni mbuzi weupe lakini wana mchanganyiko na rangi nyeusi, ili mradi kwamba ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunatafuta dalili alichinja mwenyewe kwa nafsi yake. Anas anasema faraaituhu wadi'an qadamahu, nikamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anaweka mguu wake ama unyayo wake ala sifahihima, nyuma ya shingo wa mnyama kama yule. Yani wakati anamchinja Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa amesimama nyuma ya shingo wa mnyama kama yule, ikawa ameshika kichwa na kukata mnyama kama yule. Yusami wa yukabbiru, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema bismillahi Allahu akbar, fadhabahahuma biyadihi, akawachinja mbuzi wawili hao kwa mkono wake mwenyewe. Kwa yule ambaye ana uwezo, analijua jambo hili la kuchinja, kichinjo alichokinunua kwa ajili ya kuchinja siku ya Idi, anatakiwa yeye mwenyewe binafsi achinje mnyama wake kama yule. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 5558, Muslim kaipokea kwa nambari 1966. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi An-Nasai, utaipata kwa nambari 4398. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.